Mimi kwa majina ni Mheshimiwa Mohamed Hashim, nimewahi kuwakilisha kwenye bunge la kitaifa Lamu East Constituency, nimewahi kuwa waziri msaidizi na nimewahi pia kuwa spika wa kwanza wa kaunti ya Lamu. Nami naungana na Bwana Sultan kwa maneno aliyozungumza. Jambo hili limekera watu kwa muda mrefu, limekera viongozi, limekera wanadini na limezungumzwa katika kila nyanja linalostahili kuzungumzwa. Hakuna yoyote tutakayoyaeleza ambayo itakuwa hayajaelezwa. Hili limesababisha uchumi wetu kwenda chini, kwa sababu limekuwa likiathiri sana biashara zetu. Lamu County, Tana River County, Kilifi County na Garissa County. Na nikisema Garissa County pia Ijara na Mandera zaingia hapa. Kwa hiyo mimi nataka kuiomba serikali pia, na sisi tunajua Ruto ni mtenda kazi na apenda marginalized, kama vile alivyorekebisha kwenye vitambulisho, na hili pia alirekebisha. Ni imani yetu viongozi wengine katika jamii ya wapwani wote ambao kutakuwa na kongamano kubwa hapa Mombasa, jambo hili pia lilizungumzwa, kwa sababu hatuwezi kuwa na kaunti fulani ziwe zanyanyaswa au zanyanyasika kwa sababu ya mipangilio ya serikali na zingine ziwe haziathiriki. Kwa hiyo sisi Walamu kama marginalized people lazima kuwe na mipango ya kutusaidia ili tuwe sawa na Wakenya wengine.